Kwingineko, kinyang'anyiro cha kumtafuta mrithi wa gavana wa Mandera Ali Roba kinazidi kupamba moto huku wagombea watano wakijitokeza uwanjani. Tayari Roba ametangaza chaguo lake. Hata hivyo, wawaniaji wote watano wanawinda kiti hicho huku baadhi yao wakitafuta tikiti ya chama kimoja katika uchaguzi wa Agosti 9. Faisal Abdurrahman anavyoarifu, demokrasia ya maelewano ina umuhimu mkubwa katika kuwatafuta viongozi katika eneo hili la kaskazini mashariki.
Mandera, kaunti nambari 009, mojawapo ya kaunti zilizoko katika eneo la kaskazini mwa nchi. Tangu kuasasiwa kwa mfumo wa ugatuzi, Ali Ibrahim Roba alichaguliwa gavana wa kwanza wa kaunti hiyo na sasa anaondoka na tayari ametangaza nia yake ya kuwania kiti cha useneta kaunti ya Mandera.
Unga mkono musema kwamba
Huku Roba akipanga hali yake ya baadaye katika siasa, wawaniaji watano wamemezea mate kiti anachoacha wazi, na kama kawaida katika eneo hili mfumo wa demokrasia ya maelewano umetumika tangu miaka ya nyuma kuwatafuta viongozi. Wanasema panapo wazee hapaharibiki neno. Ushawishi wa wazee katika masala ya uongozi unapewa umuhimu na jamii zinazoishi katika eneo hili la kaskazini mashariki. Wagombeaji hutafuta wazee ili kupata baraka na idhini ya kuwania viti tofauti tofauti. Lakini mara hii kumekuwa na hali ya atiati baada ya wazee wa jamii kuwaidhinisha waniaji tofauti. Miezi mitatu iliyopita, wazee wa koo ya Asare kutoka jamii ya Gare walikaa na kushauriana na kisha kuamua ni spika wa sasa Mohamed Adan Khalif ndiye atakayepeperusha bendera ya jamii hiyo baada ya kumpigu mpinzani wake wa karibu Hassan Nur Hassan. Aliyekuwa waziri wa masala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Adan Mohamed, ambaye amehudumu katika wizara mbili tofauti, pia amemezea mate kiti hicho cha ugavana. Adan anatoka jamii ya Rer Ali sawia na gavana wa sasa Ali Ibrahim Roba. Hata hivyo, Roba anamuunga mkono spika wa sasa wa kaunti Adan Khalif. Spika huyo anawania kupitia chama cha UDM. Mwaniaji mwingine ni mfanyabiashara Faisal Abdurrahman Abbas. Faisal ameidhinishwa na koo yake ya Furkisha baada ya kumshinda mpinzani wake wa karibu seneta wa sasa Mahmud Mohamed. Seneta huyo alikubali uamuzi wa wazee na kuahidi kumuunga mkono Faisal. Lakini baada ya hafla hiyo, Seneta Mahmud alibadilisha nia na wiki moja baadaye akaenda kinyume na matarajio ya wazee na kutangaza yuko debeni.
Washabiki wangu walisema nilifanya maamuzi bila yao. Waliniambia hiyo maamuzi yako haifai.
Letea haki yenu na hiyo ni hizo kazi.
Faisal Abbas, Seneta Mahmud pamoja na aliyekuwa waziri Adan Mohamed wote wanatafuta tikiti cha chama cha Jubilee, na yule atakayepata tikiti hiyo atakabiliana na wenzake wa vyama vingine. Katika darubini zao kama wagombeaji, masala ya afya, maji, ajira kwa vijana na kilimo yamejitokeza, kila moja akitoa ahadi tele.
Supporting ultra poor people, supporting women on livelihood, supporting youth.
Watu ambao wanajipatia contracts kusaidia famili yao peke yao, sisi hatutakubali.
We will endeavor to make sure health services function, that we have proper staff in health services, we have people who are properly trained and motivated.
Tutahakikisha pesa iko ya kutosha, wakina mama wakope wafanye biashara zao biiznillahi taala. Wamama wajane wale bwana zao wameuliwa ama wamefariki biiznillahi, hata hawa wataangaliwa.
Na kwa wakazi wa Mandera ni masala gani wanayotaka kushughulikiwa na gavana atakayechukua uongozi wa kaunti?
Tunataka ile gavana wako na maendeleo sana sana, maji, watu wanaumia maji, njaa.
Wahudumie barabara sana sana. Kwa non-locals wenye wanapitia hiyo njia wanakuwa very attacked.
Lakini yote tisa ni kwamba uamuzi ipo kwa wapiga kura zaidi ya 100,000 wachague yule ambao wanaona anawafaa. Faisal Abdurrahman kutoka kaunti ya Mandera.